Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, tuko na Joto DSM kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Mambo vipi mzee?
Salama, mambo vipi?
Shwari. Kwanza long time kidogo sijaonana.
Yeah, long time nilikuwa USA, nilienda Paris, nilikuwa Europe la kuangalia familia na kusherekea mwaka mpya pamoja na familia. Ndio maana nilichelewa, nilikuwa outside.
Sauti yako imesikika sana kwenye band na ukitoa hiyo kwenye ile nyimbo ya Young Dee ile ya Boma la Utete ndio sauti yako imesikika sana. Baada ya hapo tukaona mute, ndio umesema ulikuwa nje ya nchi. Umerudi sasa hivi umemtafuta Papi Kocha, mnaachia kitu kimoja kinaitwa Amba nini?
Ambatuma.
AMBERTUMA. Kwanza kwa nini Papi Kocha? Unajua tuna wasanii wengi sana Tanzania.
Tulimisi sana sauti ya Papi Kocha. Unajua Papi Kocha amekaa miaka nyingi jela. So kwangu mimi nilivyokuwa Ulaya kabla yeye atoke, mimi nilikuwa mawazo yangu ilikuwa nikija hapa kama Papi Kocha angekuwa bado jela ningeenda kumuona. So ilikuwa mawazo yangu kwamba niende nimletee mazawadi kitu kama hicho. So nilivyokuja tayari Papi Kocha ameshatoka jela. So nilivyofanya AMBERTUMA niliangalia kwenye mabendi zote, nilikuwa sijaona mtu ambaye nitamshirikia kwenye nyimbo AMBERTUMA. Ndio maana nilimshirikisha Papi Kocha kwa sababu sauti yake kwenye kurap na kuimba tulimisi sana. So kwangu mimi ni furaha kwa sababu Papi alikuja kwa roho moja, alikuja amefanya kazi kwa furaha na mimi. So amesikilia, amependa pia hiyo muziki kwa sababu unajua ni asili ya Kiafrika ya muziki ikiwa inalia kila mtu anaipenda, unaona. So Papi alikuja, ndio maana nilimshirikisha kwenye hii nyimbo kwa sababu tulimisi sana sauti yake. Tulikuwa nataka sauti yake irudi kibendi na kivyote, unaona. So ndio maana amekuja ameimba na amerap kwenye hii nyimbo AMBERTUMA. Watu ambao wataingia kwenye YouTube ya Joto DSM wataona Papi Kocha jinsi ameimba, jinsi amerap tena. Mkisikiliza sauti yake mnaona Papi amerudi tena kama ile ya zamani. Igwe igwe lelelele. Nadhani mnakumbuka. So mtaisikiliza itakuwa vizuri.
Inatoka audio, video au zinatoka zote kwa pamoja?
Zote zinatoka pamoja. Leo leo hapa. Leo ndo baada ya dakika kadhaa hapa nyimbo watu wakiingia tu kwenye YouTube hivi wanaona Papi Kocha feat Joto DSM, wataona AMBERTUMA tayari. Itakuwa audio na video moja kwa moja.
Hii AMBERTUMA imekaa kama yani neno tata kidogo. Ilikuwa inamaanisha nini AMBERTUMA?
AMBERTUMA ni jina la mtu kwanza, ni jina la mwanamke ambaye anaishi kijijini, na huyu mwanamke ana style yake ya dance ambaye inaitwa Tumanyonga.
Tuma nyonga.
So Tumanyonga ni jina lake kama ya pili hivi. Unaona, Tumanyonga ni jina lake AMBERTUMA. So alikata Tumanyonga. So ye mwenyewe alikuwa akiwa anacheza hiyo dance anaimba Amba Tumanyonga, AMBERTUMA. So ilikuwa kijijini wakati tunaenda, tunajua wakati tunaenda likizo kijijini tulikuwa tunamuona yule dada na timu yake ya muziki asili walikuwa wanafanya mazoezi, na pale ndo nilipata idea ili tutoe muziki asili itoke ili watu wasikilize pia.
Baada ya Papi kuna collab nyingine inafuata na wasanii wa kutokea Bongo.
Of course kuna collab moja inakuja pamoja na Mr Blue, tulishafanya naye tayari, nadhani itatoka. Na pia kuna msanii mmoja wa kike kati ya wasanii ambaye wanafanya vizuri kwenye muziki ya Bongo Flava. Kuna msanii mmoja wa kike, sitaki kutaja jina lake sasa hivi, itakuwa surprise, ambaye watu wanapenda sasa hivi zaidi. Yeye pia tutaimba naye nyimbo moja.
I bet huyo atakuwa Nandy kama sio.
Nimefita jina. Sijasema jina, lakini ni mtu ambaye anapendwa.
Tukitoa muziki, hem tupige story mbili tatu. Unajua watu wa Kongo wanaonekanaga ni watu wanapenda sana kupendeza, yani wanapenda sana kujitopia, lakini ukiacha hiyo ni watu wanaonekanaga wanapenda sana rangi nyeupe. Ni kwa nini?
Ukisema rangi nyeupe kivipi?
Inamaanisha wanapenda watoto wa kike weupe, that's first, lakini pia wanapenda na wao wawe weupe.
Labda uulize ambaye wanapenda wafanye hivyo, lakini si unajua mimi naishi Ulaya, hiyo mimi sijui kama nakuwa, si unajua Afrika pia inakuwa na hali ya hewa yao, na pia na kila mtu pia anajua jinsi gani anapenda awe.
So kwangu mimi sidhani kama mimi nafanya vitu kama hiyo. Mimi naishi kama mimi jinsi nilivyo ndo jinsi nilikuwa ndo jinsi nilivyo ndo nakuwaka hivyo kawaida.
Kwenye lifetime haujawahi kujichubua kabisa?
Hapana, hapana kabisa. Hiyo kabisa sijawahi kufanya hivyo. So unajua sometimes hapa Afrika kuna joto sana. Unajua kuna joto sometimes, unajua hali ya hewa inabadilisha watu. Wewe mwenyewe unaona hata ukiwa na kala moja kama iko kama clear, lakini ukiwa kwenye hali ya hewa moja joto sana, unaona inazidi kuja clear yenyewe bila hata wewe kufanya chochote. So mimi sijui hiyo vitu. Kule Ulaya utaipatia wapi? Kule sisi tunatumia vitu vya wanaume ambaye ni inakuwa ya yenyewe ya soft, kitu kama hicho, yeah.
Na wewe unadhani ni kwa nini watu wa Kongo wanapenda sana kujichubua?
Kwa hiyo swali itakuwa ngumu sana kwa sababu mimi kwangu mimi kujibu hii swali mimi nadhani nitamtafuta mtu ambaye siku moja atakuja kukujibu hii swali vizuri.
Ambaye atakuwa ni nani?
Unajua President Nyoshi siku moja nilisikia alisema, alijibu hii swali, alisema kwanza
Sisi tunapenda hivyo kwa sababu tumeipata kwa watu wa zamani ambaye walifanya hivyo.
President Nyoshi yeye alisema kwamba kuna watu wa zamani ambaye walikuwa wanafanya vitu kama hiyo, wale walikuwa wanaona hivyo na wanafata, wanaitumia zile vitu. Lakini na pia kuna watu wengine ambaye ni wa Kongo ambaye unaona life yake ameanza paka alikuwa mdogo paka amekuwa paka anaendelea nayo. Lakini hiyo swali itakuwa ngumu kwangu mimi kujibu, lakini labda watu wengine wanaweza kuijibu vizuri, ambayo wanaifanyaka labda wanaweza kuwa na jibu.
AMBERTUMA imeshatoka, watu wanatakiwa waende YouTube kwako sasa hivi, ongea nao.
Kwanza asanteni sana kwa Watanzania wote, nchi yenye amani, nchi yenye upendo. Mnakaribisha kila mtu na mnapokea kila mtu. Muendelee na hiyo roho, itakuwa vizuri sana. Jinsi mlipokea Joto DSM, mlipokea kazi ya watu wengine wengine wenye band. Joto DSM anaomba support yenu. Hiyo ndio nyimbo ya kucheza ambayo ndio inafungua mwaka. AMBERTUMA. Hii ni nyimbo ya kucheza ambayo inafungua mwaka. Zawadi Joto DSM amewapa. Na pia naomba support zenu kwenye hiyo kazi yangu. Mtembelee kwenye YouTube ya Joto DSM. Ukipiga Joto DSM utaona kazi zangu zote nilifanya zitatoka. Na kabla ya AMBERTUMA nina kazi inaitwa Butterfly ambaye iko pia YouTube, mtasikiliza Butterfly na AMBERTUMA pamoja na Papi Kocha, na kuna makazi zingine nilifanya mastare ziko pale. Mkiendelea mkitembelea kwenye channel ya Joto DSM YouTube na Instagram pia nipo, unapiga Joto DSM mtapata habari zote. So AMBERTUMA imetoka, nenda kwenye channel ya Joto DSM, piga Joto DSM feat Papi Kocha, utaona AMBERTUMA iko pale kwenye YouTube tayari. So asanteni sana, naomba support zenu, msupport Joto DSM. Nina kazi nyingi ya kutoka mwaka huu, ni mwaka ya makolabo sana, nitatoa kolabo nyingi, na pia naomba masikio zenu, munipe masikio zenu, walio na macho ya kuona na walio na masikio ya kusikia wataelewa Joto DSM anachofanya.
Asante sana kwa time yako mzee.
Sana. Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.